Hapa kama nilivyokuambia mwanzoni, moja kati ya taarifa zilizokiki. Sasa unaona Jose Mara, hizo kiki zitakuwa zimeanza mapema sana leo hii.
Mapema sana bwana.
Unaweza kashangaa tuna kiki na story moja. Tuna kiki na story moja. Tuko naye hapa Bwana Saidi, ambapo naye amesikitishwa sana. Tena akasikitishwa kweli kweli na taarifa ambazo zinaendelea tangu juzi, jana na leo
Na
Juzi jana
kushika kwa kasi kwenye hiyo mitandao ya kijamii, na sasa hivi tena sio mitandao peke yake, mpaka magazeti.
magazeti ya
Kwa namna moja ama nyingine zinamsikitisha kwa sababu pia hazijamhusisha yeye mwenyewe vile vile. Kutaka kujua Bwana Saidi yeye hizi habari na vitu kama hivyo ndivyo sivyo.
mm.
Swala la kutelekeza familia yake na nini ni habari ambazo yeye mwenyewe anazisikia. Kwa sababu unafahamu Saidi haoni.
Mm.
Kwa hiyo taarifa kama hizo ambazo sisi tunaziona kwenye mitandao na nini, yeye kufanya kupigiwa simu na kuambiwa bwana, kuna hii, kuna hii.
Yeah. Mm.
Yaani hivi. Kwa hiyo tuko naye hapa, tazungumza naye. Lakini pia tukaona itakuwa ni busara zaidi na kuweza kumsikiliza vile vile Mama D.
Yeah.
Kwa sababu pia naona katika comments ambazo zimetangulia zinasema kwamba sawa, lakini hataki stories za msema pweke mshindi. Tukacheki na Bwana Saidi mwenyewe. Vipi Bwana Saidi, unaonaje? Tuna haja Mama D kuwepo hapa hapa au unaona kutatokea mguu wa shingo mguu wa roho?
Mm.
Sema mimi sina tatizo la aina yoyote. Kwa hiyo Mama D naye yuko njiani aje hapa. Kwa hiyo tutazungumza na Saidi na baadaye vile vile tutazungumza na Mama D.
Kwa hiyo nashukuru sana kufika hapa na nafurahia sana wito mimi wa kuja hapa kwa sababu nilikuwa na mengi sana. Kwa sababu kuna mengi sana natakiwa niwazungumzie na kuna mengi sana yameongelewa na mimi sijapewa nafasi ya kuongea.
Ni kweli.
Sasa leo nashukuru kufika hapa ili niweze kuzungumzia na jamii nzima iweze kuelewa nini mimi kinanisibu na nini kilichotokea.
Au nini kilichotokea?
Kwa hivyo nashukuru sana na pia wote nashukuru pia mpaka
Mpaka umechafua hali ya hewa.
hebu tuende moja kwa moja Saidi.
naam naam
Ukiachana mbali na hizo shukrani, asante kwa hiyo. Tutoka tuende moja kwa moja tujue kwa sababu ya muda wetu.
naam naam
Nini hasa kimetokea kwa kipindi kirefu tulikuwa tujawasiliana, tujakusikia pia mpaka mara mwisho tu pale baada ya yale matatizo tukaweza kukutana tukasababisha hili na lile mpaka leo, lakini taarifa zinakuja sasa kwamba Saidi umetelekeza familia.
naam naam.
Nini kimetokea?
Ni jambo la kusikitisha sana. Mimi naweza nikasema mimi sijatelekeza familia, na hizo kauli kwamba si za kweli kama mimi nimetelekeza familia. Mimi mke wangu nimemwacha.
Umemwacha.
Nimemwacha.
Sawa. Kwa talaka kabisa au ile mmetofautiana huyu kaenda kwao na
Tumetofautiana tu bwana, mimi mama huyu simtaki kwa sababu nishatokana sana na wanaume kwenye simu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi talaka si mke wangu. Mama andika talaka, nikamwambia mimi siwezi kuandika talaka kwa sababu sioni.
ndio.
Basi mama kaeni pamoja, mimi naomba mkae pamoja. Mpaka mama ameondoka yule mama mkwe, katuacha tuko hivyo, na mpaka namwachia mke wangu, bwana tafuta nyumba tupange. Mke wangu katafuta nyumba bwana, nyumba nimeipata maji chumvi.
Kaenda kupanga. Talaka aliandika nani?
Hajaenda, nimeenda mimi kulipia.
Ngoja Saidi, talaka aliandika nani?
Hakuna talaka iliyoandikwa
Hajaandika talaka kwa vile haoni.
Umemwacha kwa mdomo kwamba nimekuacha.
kwa mdomo.
Sasa kwa hesabu yako umemwacha talaka ngapi?
Kwa sababu yangu mimi pale mimi nilitamka pale mara tatu.
Kwa umeshamwacha talaka zote tatu.
Lakini kwa sababu nina familia naye na mimi wale watoto ni watoto wangu mimi, nikamwambia tafuta nyumba tupange.
Ndio.
Akatafuta nyumba maji chumvi. Nikaenda mwenyewe nikashika mkono pale, nikaenda nikaongea na mama mwenye nyumba, nikaandika mkataba, nikalipia pesa, nikamwachia, nikampa pesa kwa sababu mimi nilikuwa nataka nisafiri.
Ukapanga.
Nikamwachia pesa, bwana, hii pesa nunua mchele, chukua usafiri wa kuhamishia hivi vyombo, peleka kule.
Ukampa nani zote.
Akapeleka, na jioni nikafika pale, bwana vipi tayari, anapanga panga vitu pale.
Sawa.
Nikamwambia niwekee nguo kidogo ili niweze kusafiri nazo. Akaniwekea nguo kidogo. Wakati natoka naacha maagizo sasa, namwambia bwana, namwachia maagizo mtu kwamba achukue buku ampelekee anko, ile buku ni la mahesabu. Yeye hapo ndo akaanza kunipigia simu. Akaniambia bwana, kama unachukua buku, kwa hiyo kuanzia leo wewe mimi najua ndo unaondoka, unaniacha hivyo, unaenda kwa yule mke wako wa Tabata na utaona mimi bidi nisafiri.
Sawa, ngojea kidogo. Kwa hiyo yule Mama D umemwacha.
Yule
Baada ya kumwacha mpaka unamwacha mlikuwa mnakaa wapi? Mnaishi pamoja? Mpaka unamwacha, mnaishi pamoja?
mpaka namwacha mimi nilikuwa bado niko pale hostel. Sababu kule,
Pale ambapo mlikuwa mnakaa siku zote,
Pale kwao.
kwa sababu kule kwetu tulikuwa hatujaenda kwa sababu wao wenyewe kifamilia walikataa, bwana kule hamna kwenda kwa sababu nyumba yenu haina fence.
ambao ni kwao yeye. Amjaenda. Usiende. Sawa, hilo mimi najua. Kwa hiyo mpaka mnaachana pale wewe ukiwa ukweni kule. Kwa mlivyoachana wewe ikabidi uondoke sasa.
Mimi ikabidi niondoke.
Aha, ukaenda wapi?
Siku ambayo tunaachana mama hajakubaliana na hiyo, akasema mimi sikubaliani na hiyo na hakuna talaka.
Mama yako au mama mkwe sasa?
Ni mama yake, mama mkwe.
Mama mkwe, ehe.
Kweli mimi kuona, kwa sababu mimi sioni na sijui nitakachotendewa.
Ndio.
Nikakaa kimya, nikabakia, tukaendelea kuwa pale mpaka nikamwambia bwana tafuta nyumba. Akatafuta nyumba, nikaenda nikailipia ile nyumba, nikasaini mwenyewe na mpaka namba ya mwenye nyumba na kila kitu naweza nikampigia hapa.
Sawa sawa. Mhm. Mm.
Kutafuta nyumba na tukapanga bwana tuhamie.
Mm. Mm.
Akaenda kubeba vyombo akavipeleka pale, mimi nikafika pale nikamwambia bado wanapanga, yeye bado anapanga, sawa.
Mhm. Mm.
Mimi nanunua mzigo nataka nipeleke Mtwara.
Mm. Mm.
Na mpaka sasa hivi ninavyoongea huko Mtwara ameenda mdogo wangu tu, mimi sikuenda kulingana na haya matatizo ambayo yalotokea.
Sawa. Kwa hiyo baada ya kuachana ukamtafutia nyumba, sehemu ya kukaa, ukamweka.
Nikamtafutia nyumba, sehemu ya kukaa, nikamweka, nikalipia kodi na vyombo vyangu vyote nikaviacha pale.
Ukamweka. Mm. Eh. Aha. Na naambiwa kwamba kipindi hiki mkeo alijifungua watoto mapacha.
Naam, watoto mapacha.
Kwa hiyo una watoto naye wangapi mpaka sasa hivi?
Yeye mpaka hawa mapacha wanatokea na watoto naye wanne, sababu nilikuwa nimezaa naye watoto wawili na hawa mapacha ni wawili pia, ni wanne.
Una watoto naye wanne. Eh. Eh. Sawa, lakini pia taarifa ambazo tulizipata, huyu mkeo ambao umemwacha mlikuwa hamjaoana kabla, mpaka kipindi kile unapatwa na tatizo, mlikuwa hamjaoana, mlioana baadaye. Ni kweli?
Ndio. Ni kweli Mama D nimeoana naye baada ya kupata matatizo. Yaani hapa ninavyoongea hata miezi minne hata cheti cha ndoa kinaonyesha haijafika bado.
Mm. Ah, kwa hiyo yule mwanamke kipindi kile tunasema Saidi na mkewe na watoto, kipindi kile mkeo bado hakuwa mke wa ndoa.
Bado hakuwa mke wa ndoa.
Mlikopo ni mwanamke ambaye umezaa naye mnaishi.
Nilikuwa ni mwanamke ambaye nimezaa naye tunaishi.
Kwa hiyo ile ndoa mkaja mkaifunga hivi juzi tu.
Ile ndoa nilipopata matatizo ndio ikafungwa.
Mm.
Bwana inabidi wewe ufunge ndoa.
Mm.
Na mimi nikiangalia mazingira niliyopo ni ya ukweni na kuna ugomvi, natakiwa mimi nifunge ndoa, ndugu zangu hawataki nifunge ndoa. Huyu atafungaje ndoa wakati yupo kwenye matatizo? Akasema hapana, afunge ndoa kwa sababu kuna vifaa vyako vimekuja, hata wakija kuachana wajue kugawana.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio hilo ambalo lilioko sasa hivi.
Ah, kwa hiyo ile ndoa ilifungwa kwa sababu kulikuwa kuna sababu za kufunga ndoa.
Kuna sababu
Kwa nini hamkufunga ndoa kabla? Maanake mmekaa mpaka mmezaa watoto wawili, mpaka kipindi kile unapata matatizo uko naye. Nini kilikuwa kinakwamisha nyinyi kuoana mpaka mkaoana juzi tu hapa?
hatukufunga ndoa kabla, kwa sababu mapenzi ni kama ajali. Unaweza ukaingia mahali unakuta baadaye ukajilaumu.
Mm.
Ndio kama haya yalionikuta mimi.
Aha.
Kwa sababu mimi mpaka hivi naongea, kashfa nishazipata sana.
Mm.
Mke wangu
Sawa, kwa hiyo ndoa yenu hii ambayo imefungwa kwa muda miezi 4 ni ndoa ambayo ilifunga kwa shinikizo.
kwa shinikizo, na mimi nikiangalia niko pale na upande wa baba yake na familia yake ambao wanasema wewe lazima uoe.
La nani? La nani? Wakawa wanasema lazima muoane.
Kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Tumekuchukua na ndugu zako sawa wanakuja hapa, marafiki zako wanakuja, lakini wewe itabidi uoe.
Mm. Mm. Sawa, kwa hiyo ndo mkafunga ndoa sasa.
Ndio tukafunga ndoa. Hata ukimwambia aje Mama D aje na cheti cha ndoa hapa, anacho cheti cha ndoa, lakini kinaonyesha ni miezi hii ya miezi mitatu minne hii ya sasa hivi.
Juzi tu hapa. Hana. Kwa hiyo ndani ya hii miezi 3-4 ndo mmefunga ndoa na ndani ya miezi 3-4 ndo mmeachana.
Naam, naam.
Aha. Sasa nini kilichopelekea muachane? Hilo ndo utakuja kutuambia sasa.
Naam.
Awali kabisa ndo tumezungumza na Bwana Saidi juu ya tuhuma zake za kumtelekeza mke wake pamoja na kutelekeza familia, na kama ulivyomsikia amekataa, hajatelekeza familia. Mke wake yupo sehemu ambayo yeye amempangia na anajua anakaa wapi, ila swala la kumwacha ni kweli ilitokea hivyo kwamba mke wake amemwacha, si ndio bwana?
Mm. Ndiyo.
Ehe. Lakini sasa nikakwambia pale kwamba utakuja kutufahamisha sababu gani zilizopelekea kumwacha. Hayo ndio atatufahamisha. Ehe. Sasa Saidi, kwa ajili ya kuokoa muda ili tusizunguke sana, unaweza ukaenda moja kwa moja.
Naam.
Nini kilichopelekea mpaka wewe na Mama D mkatofautiana na kupelekea sasa hivi taarifa kuwa kubwa kweli kweli kwenye mitandao mpaka magazeti?
Napigiwa simu tunaulizwa, jamani imekuwaje?
Sasa
Nini kilichopelekea nyinyi kuachana?
kilichopelekea mpaka mimi na Mama D kuachana, zamani nilikuwa nikiishi kwa matatizo sana na misukosuko na huyo mke wangu ambaye ni Mama D.
Mm.
Lakini nilipopata huu mtihani nikajua basi wote watakuwa wamejifunza. Maana mimi mpaka sasa hivi nina rundo wa marafiki ambao wao wote nilikuwa nagombana nao zamani walikuwa wanatembea na Mama D. Lakini si vitu vilikuwa vya kuongea kwenye media kwa sababu nikimuongelea mke wangu sawa kama nimejizalilisha mimi mwenyewe. Nilikuwa hivyo vitu navitunzia siri mimi mwenyewe. Lakini kitu ambacho kimeniuma zaidi nikajua wamejifunza kulingana na mimi tatizo lilonipata.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku kitu kimeniuma, siku ambayo Mama D ametoka hospitali, watoto walikuwa wanaumwa, alilazwa Alilazwa Mwananyamala kwa muda wa siku 7.
Mm.
Anarudi siku hiyo kama saa 5 usiku, ananiambia bwana, naomba simu yako, mimi nina shida nayo, kuna mtu nataka nimpigie. Mbona usiku? Anambia ai, nataka nimpigie, tumekutana hospitali, huyo mtu nimemwazima hela, sasa namba yake ninaye. Nikamwambia basi sawa, chukua. Amechukua simu yangu ndogo. Alipochukua simu yangu ndogo kwenda kumpigia huyo mtu, amekaa sana nje kwa sababu simu wakati inaita ameinuka pale kitandani mle chumbani tulipo, ameenda nje. Na mimi sioni sasa hivi. Kama unapokea simu, wewe mke wangu unaenda unapokelea nje. Kama unapiga simu na unaenda unaongelea nje, mimi huwa inaniuma hicho kitu kwa sababu mafunzo nimeshapata toka huko nyuma, kila kitu anachofanya Mama D mimi nakuwa nimeshakijua kulingana na matatizo yake ambayo yalikuwa yanatokea kati ya mimi na yeye.
Mm. Mm.
Basi baada ya kurudi, ila alichukua muda mrefu zaidi ya nusu saa nzima amekaa huko nje. Wakati anarudi namuuliza mbona umekaa sana? Anambia ah, nilikuwa nanitafuta mtu mwenyewe hapatikani. Nikamwambia hapatikani? Basi mimi nikamshukuru Mwenyezi Mungu, ila niliweka question mark kwa sababu ile simu ndogo kama kuna mtu amempigia, kama hajafuta namba, mimi naenda kwenye kidude cha kupigia tu pale, naipiga ile namba inayoita ya kwanza, najua ndio hiyo.
Mm.
Basi mimi nikajaribu kujaribu kweli, akapokea jamaa. Halo, halo. Nikamwambia bwana, mimi Saidi, naomba nijulishe wewe mwenzangu nani, kwa sababu simu alikuwa anatumia mke wangu.
Mm.
Kama kwani simuulize mwenyewe akwambie mimi ni bwana yake. Kwani unashindwa kumuuliza? Akamwambia wewe ni bwana yake? Simuulize mwenyewe akwambie. Wewe unaanza kunipigia pigia mimi simu. Na maneno machafu sana jamaa ameyatoa. Mimi nikainuka pale, nikachukua mti wangu, nikatafuta mlango ulipo, nikaenda kumuita dadake. Muita dadake, naambia bwana, hebu mpigie huyu mtu, mbona mimi amenitukana na amenijibu vibaya kwamba yeye mke wangu mimi yeye ni mtu wake.
Mm.
Basi dadake hakubisha, nikampigia na dadake akaongea na wewe nani? Akamwambia wewe simuulize huyu alikuwa anaongea na mimi mwanzoni kama mimi nani wake. Wewe muulize atakwambia. Na maneno machafu machafu akawa amempa. Kwa mara ya tatu tukapiga, tukampa mwenyewe simu ambaye ni mke wangu Mama D. Kumpa bwana, hebu ongea naye huyo mtu. Mbona si anatujua vibaya na anasema ni bwana wako, wewe ni bwana wako na wewe uliniambia ni mtu tu umekutana naye hospitalini Mwananyamala. Kumpa kwa mara ile ya tatu, ile simu haikupokelewa na mwanaume, ilipokelewa na mwanamke. Anasemaje mwenye simu hii ametoka na mimi hapa, mimi si wifi yako, wewe si Stara. Na mimi nikifikiria kweli mke wangu ni Stara, naye akasema huyu mtu kakutana naye hospitalini na yani hajuani vizuri, ila alimwazima tu pesa. Na hospitalini wapi? Ni Mwananyamala, na huyo mtu anakaa Sinza. Basi mimi nikakata simu. Kesho yake sikumwambia mama yake. Mimi da ambaye tunaenda kuswali na baba yake, nikamwambia baba yake mwanzo mpaka mwisho jinsi ambavyo nilivyomuelezea historia yote, kwa sababu baba yake nilikuwa sijawahi kumwambia kitu. Hakuna ugomvi aliokuwa anaujua yeye zidi ya ugomvi wa mwanae kuniibia vitu kuvirudisha nyumbani kwake zamani hiyo siku za nyuma, ambaye tayari tulishasameheana.
Ni kweli alichukua vitu?
Kana
Zamani.
alichukua vitu si zaidi ya mara moja, alinichukulia vitu mara tatu nzima.
Sawa.
Narudi nakuta nyumbani nyumba nyeupe, na mimi naanza tena nanunua vitu vingine. Basi kumweleza babake, babake ameniambia kweli mwanangu, mimi ni Muislamu na wewe nazungumza na wewe kama ni Muislamu mwenzangu. Mimi bwana, kwa hivyo ulivyoongea, mimi sina cha kutetea. Mimi ni Muislamu. Kama unaweza oa mwanamke mwingine au kama la, basi muache. Mimi sikumjibu, lakini kuhusu kusema kuoa mwanamke mwingine, mimi hilo swala la mwanamke mwingine nilikuwa toka zamani, kwa sababu tayari nimeshazaa na mwanamke mwingine kabla ya kukutana na yeye. Basi mimi nikarudi nika
Kwa hiyo baba yake mzazi mke wako ndio aliyesema kwamba unaweza ukawa mke mwingine.
ainiambia mwanangu, nakushauri kweli, oa mwanamke mwingine au muache. Mimi ni Muislamu. Basi mimi nikarudi asubuhi, tukakusanya kikao pale. Mama huwa ni mama mkwe wangu, simzungumzii ubaya, ni mtu mzuri, nimekaa naye vizuri sana, japo kuna muda nilikuwa naishi kishida na yeye alikuwa anaishi kishida kulingana na mazingira ya maisha sasa hivi, lakini nimekaa naye vizuri. Lakini yeye mama siku zote hataki mimi na mwanae tutengane, anataka tukae pamoja na tulee watoto.
Mm. Mm.